Kwa jina naitwa Mchungaji Amiq JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Haleluya! Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya! Tanzania kwa Yesu. Tanzania kwa Yesu. Haleluya! Sasa ndugu zanguni, ninyi mlioko hapa na wale wengine watakaosikia ujumbe huu kupitia CD, Mungu anasema na sisi kwa pamoja. Haleluya! Neno la Mungu tunalosoma kwenye Biblia kupitia ufunuo linazungumza na mtu. Neno la Mungu halikuletwa kufungua dini au kufungua dhehebu. Neno la Mungu limekuja kuondoa matatizo ya wanadamu. Haleluya! Sasa kwenye neno la Mungu kwenye Zaburi ile 24:1 inasema, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Wakaao ndani yake ni pamoja na Watanzania wote sisi tunaokaa katika nchi yetu ya Tanzania. Haleluya! Kwa hiyo sisi Watanzania ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Sasa kwa sababu tu mali yake, Mungu hakutuacha tu, amelituma neno lake kwenye maisha yetu. Kwa hiyo neno limetumwa kuboresha maisha ya mwanadamu, na Mtanzania ukiwa ni mmoja wao. Haleluya! Unaposikia neno leo linasema na wewe kwenye eneo fulani la maisha yako, na linaondoa tatizo lililo kwenye maisha yako ya leo. Neno la kesho tena linasema kwenye eneo jingine la maisha yako, na linaondoa tatizo kwenye eneo hilo la maisha yako. Kwa hiyo unaposikia maneno kila siku, hatua kwa hatua, matatizo yanazidi kupungua hatua kwa hatua, na hekima yako inazidi kuongezeka hatua kwa hatua, na maarifa yanazidi kuongezeka hatua kwa hatua, na hofu inazidi kuondoka. Unaendelea kupata uhakika kwenye maisha yako. Haleluya! Sasa neno ni sauti ya Mungu kwa mwanadamu, ili kumsaidia mwanadamu huyu aweze kuokolewa, sio awe mwanadini. Wokovu ni nini? Tulifundishana kwamba ni mtindo wa maisha ambapo mtu anajitambua yeye mwenyewe kwamba ni dhaifu, anaungana na Mungu ili Mungu awe anamsaidia kuondoa matatizo kwenye maisha yake. Na matatizo ni pamoja na magonjwa, umaskini, dhambi, laana, ujinga, vyote ni matatizo, vinaondolewa kwa neno la Mungu. Kitu kingine chochote hakiwezi kuondoa mambo mengine. Haleluya! Ndiyo maana leo tunakuja na somo tena ambalo linasema hayo maneno unayojua ndiyo maisha yako. Maana yake huwezi kuishi kwa maisha ambayo hujui. Kitu ambacho hujui huwezi kuwa nacho. Kitu ambacho hujui huwezi kufanya. Mahali ambapo hupajui huwezi kwenda. Mtu ambaye humjui hujawahi kumuona. Kwa hiyo hicho unachojua hicho ndiyo maisha yako. Haleluya! Sasa tuna kawaida ya kufafanua hata Kiswahili. Maisha ni nini? Maana kuna mtu ukimuuliza hapa maisha ni nini, pamoja kwamba ni Kiswahili, atashindwa kuelezea. Hasa kwa sababu mafundisho haya sio kwa sababu yetu tu, ni mafundisho ya kila Mtanzania au kila mtu anayejua lugha ya Kiswahili yanamhusu mafundisho haya. Haleluya! Sasa maisha ni hizo shughuli unazofanya. Kwa mfano, mwanafunzi maisha yake ni ya Anafunza. Mfanyabiashara maisha yake ni biashara. Mkulima hicho anachofanya maisha yake ni kulima. Mtu yuko jela, kwamba mbona fulani hatumuoni? Ah, bwana sasa hivi bwana bahati mbaya yuko wapi? Jela. Kwa hiyo maisha hayo ndio maisha yake kwa sasa. Kwa hiyo hicho unachofanya kwa sasa ndio nini? Maisha yako. Au maisha ni matukio unayopitia. Hayo matukio yanayokupata kwa sasa ndio maisha yako. Yanaweza yakabadilika yakawa mengine hatua kwa hatua. Lakini maisha pia ni umri wa mtu, kwamba bwana mtu fulani aliishi maisha marefu, mtu fulani maisha yake yalikuwa mafupi sana, alikaa miaka 20 tu. Kwa hiyo maisha ni umri utakaoishi. Haleluya! Maisha ni mafanikio, ni kuongezeka, ni maendeleo, ni maisha pia. Haleluya! Lakini maisha pia ni tabu au majaribu ulionayo. Hayo majaribu hayo kwa sasa ndio maisha yako. Na ndiyo maana tunaokoka ili tuje kwa Mungu mwenye uwezo wa kuondoa matatizo na majaribu yote. Hajawahi kushindwa na hatashindwa. Haleluya! Sasa maisha hujengwa au kubomolewa kwa maneno. Hayo maneno unayoyajua halafu unayasema yanajenga hicho ulichosema. Chochote unachokisema kwa kumaanisha kitakupata. Tulifundishana kule nyuma kwamba mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi. Unapotamka mauti, unapotamka kushindwa, unapotamka kutokufanikiwa, ina maana unakiumba hicho kitu na itatokea hivyo hivyo kama unavyotamka. Unakuwa umetegwa kwa maneno ya kinywa chako au umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ukitamka baraka utabarikiwa, ukitamka laana utalaaniwa. Ndiyo maana hata kwenye maisha ya kawaida watu wanajua kabisa, wanasema huyu alilaaniwa na wazazi wake. Ina maana wale wazazi walitoa tamko baya kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo maisha yanabomolewa kwa maneno au yanajengwa kwa maneno, inategemeana maneno hayo ni ya namna gani. Haleluya! Sasa kwetu sisi, kwa sababu tunafundishana tangu huko nyuma, tumesema usikubali kujitega kwa maneno. Na mnakumbuka niliwahi kufundisha hapa somo la kwamba maneno yako ndio mtego wako. Kupitia maneno umenasa sehemu fulani. Labda ulikuwa unaumwa ukasema ugonjwa huu bwana mimi sitapona. Hata radio zimeshasema ugonjwa huu watu wanakufa. Kwa hiyo mimi nasubiri kufa. Utakufa. Umetegwa. Hapa kwetu tumebadilisha tukasema kwetu sisi, kwa sababu ni uwezo wa Mungu aliyetuumba. Mungu hawezi kuumba mtu akashindwa kuponya ugonjwa jamani. Haleluya. Hapa tumefuta magonjwa, hatujali jina la ugonjwa, hatujali umashuhuri wa ugonjwa, hatujali ni kundi gani likubwa linaogopa ugonjwa huu. Sisi hatujali. Sisi tumesema magonjwa yote hapa hakuna, yameshindwa kwa jina la Yesu. Na tulisema kama sukari inavyoyeyuka kwenye maji, ndipo ugonjwa wowote unavyoyeyushwa na neno la Mungu ukikutana na neno tunalofundisha hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Iwe ni ukimwi, iwe ni kansa, iwe ni presha, iwe ni kisukari, iwe ni kifafa, iwe ni kichaa, iwe ni ugonjwa hauna jina lakini unatesa mtu na hajui jina la ugonjwa huo. Ukikutana na neno la Mungu lazima uyeyuke katika jina la Yesu, kwa kuwa ndani ya neno kuna uzima, tena uzima tele. Haleluya. Sasa tujihadhari kwetu sisi, tusiumbe mambo mabaya kupitia vinywa vyetu. Kwa hiyo maneno yako yawe ni ya kujenga maisha yako na maisha ya watu wengine, maisha ya jirani yako, yatakutegemea wewe kuyajenga. Mpende jirani yako kama nafsi yako, baada ya kuwa umempenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haleluya! Sasa hivyo ulivyo ni kwa sababu ya maneno uliyosikia. Haya maneno haya tunayoyasema haya yanaanza kama mawazo. Unapokuwa unawaza kitu kule ndani, hilo ni neno ambalo halijatamka kwenye kinywa chako. Haleluya! Sasa maneno ndiyo maisha ya wanadamu wote. Haleluya! Si unaona kuna shule hizi, kuna vyuo hivi sasa hivi, kila shule, kila chuo wanafunzi wako madarasani, alafu kuna mtu anaitwa mwalimu anasimama mbele anasema maneno. Haleluya! Yale maneno wanayasikiliza kwa makini, wanayasikiliza, wakiyaelewa, baadaye wanaanza kufanana na yale maneno waliosikia. Kwa hiyo maneno ndiyo yanajenga maisha ya watu. Ndio maana mtu anakwenda shuleni ili akasikilize maneno na mengine asome kwenye vitabu na kwenye madaftari, akiyatunza akayaelewa yale maneno ndio yatamletea nini? Maisha. Sasa nimetoa mifano michache, nikasema hivi, kama wewe ni daktari upo hapa, au daktari ambaye anasikiliza CD hii, haleluya, huyo daktari alisikia maneno kutoka kwa madaktari wengine. Huo udaktari alifundishwa na madaktari wengine, alikuwa anasikiliza kila wanachosema na kutazama kila wanachofanya. Haleluya! Alipoyaelewa ndio akawa daktari. Sasa na udaktari ndio umekuwa maisha yake. Huyo daktari anapata fedha, anapata heshima, anapata mahitaji yake kutokana na huo udaktari. Lakini ilianza kama maneno. Amekaa darasani anasikiliza, mara daktari huyu, mara anakuja huyu, mara huyu, na madaktari wanakaa darasani kama sisi, wanafundishwa. Yale ni maneno, ni maneno yanaujenga udaktari ndani yake. Baadaye ule udaktari unakuwa ndio maisha yake. Haleluya! Sasa kama wewe ni mhasibu uliopo hapa na mhasibu anayesikiliza ajue kwamba huo uhasibu wake ni maneno kutoka kwa wahasibu wengine. Alipoyasikiliza akayaelewa, na wakampa mitihani, wakahakikisha kweli ameelewa, basi huwa baadaye wanampa na certificate kwamba huyu ni mhasibu, lakini ni maneno. Haleluya! Injinia vile vile amekaa darasani akasikiliza maneno ya mainjinia wengine, yale maneno yalipomwingia akayaelewa, baadaye akapewa na mtihani akafaulu, wakampa cheti cha uinjinia. Sasa huo uinjinia umekuwa ndio maisha yake. Kwa hiyo maisha ni maneno. Hayo maneno ulionayo ndio yanakupa maisha yako. Haleluya! Ndiyo tukasema kama nilivyosema mwanzo, shule, vyuo na vyuo vikuu kuna walimu ambao wanafundisha maneno ili wanafunzi wayaelewe, hatimaye maisha yao yafanane na yale walioyasikia kwa walimu wao. Haleluya! Unaposikia ukaelewa kile kitu, ndio yatakuwa maisha yako. Labda usielewe, usipoelewa ndio bahati mbaya, huwezi kupata maisha ya kitu ambacho hukuelewa. Hebu mwambie mwenzako, huwezi kupata maisha ya eneo lolote ambalo hujalielewa, na huwezi kuvuka zaidi ya kile unachokielewa. Utaishi kutokana na kile kile unachoelewa. Haleluya! Sasa mtindo huu wa kwenda kusoma shule, kwenda kusoma vyuoni, kwenda kusoma vyuo vikuu ili kutafuta maisha ni mtindo wa kidunia.
Haleluya! Huu ni mtindo wa nini? Wa kidunia. Lakini Biblia inafundisha kuwa maisha hayo ya kutegemea tu shule, elimu, chuo, degree, masomo, bila kuwa na Mungu, bila kumshirikisha Mungu, ni maisha ya hali ya chini. Kwa sababu aliyekuumba wewe akakuleta hapa duniani ni nani? Ni Mungu. Anaelewa pia na maisha yako utayapataje, utafanyafanyaje uweze kuendelea, uweze kuinuka, uweze kutajirika, uweze kupona, uweze kupata mahitaji yako yote. Unaweza usisome kabisa, lakini ukiwa na Mungu ni lazima utafanikiwa. Haleluya! Ukiwa na Mungu kufanikiwa ni rahisi zaidi kuliko kushindwa. Ukiwa na Mungu kutajirika ni rahisi kuliko kuwa maskini. Ukiwa na Mungu kupona ni rahisi kuliko kufa. Haleluya! Lakini bila Mungu ni rahisi kuwa masikini, hata kama ni tajiri, hata kama umesoma, hata kama una cheo. Unaweza kuwa na cheo kikubwa lakini ukaishia kwenye umaskini kwa sababu huna nini? Mungu. Hakuna garantii. Bila Mungu hakuna garantii. Haleluya! Ndiyo maana tunang'ang'ana sasa, licha ya maneno yale ambayo tulisikia duniani yakafanya tupate maisha, inatupasa tumshirikishe Mungu kwenye maisha yetu ili maisha yetu yawe bora zaidi kupitia wokovu wa Yesu Kristo katika jina la Yesu. Haleluya! Sasa hebu tutazame, manake mtu anaweza kusema, unaona mchungaji huyu sasa anaanza kudharau elimu. Hapana, elimu ni bora sana, kusoma ni vizuri sana, lakini bila Mungu bado patakuwepo mapungufu mengi. Unaweza kusoma sana lakini ukakosa heshima, ukakosa afya, ukakosa mambo mengi, ukakosa kazi na umesoma. Jamani, hakuna watu waliokosa kazi na wamesoma? Lakini ukiwa na Mungu halafu umesoma, ni maisha yako yatakuwa bora sana. Haleluya. Sasa tazama Wakorintho wa kwanza, Mungu anavyosema, mlango wa kwanza mstari wa 18, tutaenda mpaka ule wa 21, halafu baadaye tutamalizia 22 mpaka 25. Tutazame kwa hekima ya Mungu anasema nini kwa habari ya elimu na ujuzi wa kidunia. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka wa 21, halafu tutasoma mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 25.
Nitasoma katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 18 hadi 21. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Haleluya. Biblia inasema hivi, neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Kuna watu wanaona Biblia ni kitabu cha kipuuzi. Haleluya. Nimewahi kusikia kabisa watu wanasema, ise, hii Biblia hii utakuwa kichaa. Unasoma soma Biblia kila dakika kila dakika, wenzako wanaenda kufanya kazi, wewe Biblia tu, Biblia tu, utapata kichaa. Nimewahi kusikia kabisa. Kumbe kwa wale wanaopotea wanaona neno la msalaba ni nini? Ni upuuzi. Kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Na nguvu ya Mungu haijawahi kushindwa. Nguvu ya Mungu haishindani na nguvu yoyote ya dunia nzima. Haleluya. Na ndiyo maana kwa mtu ambaye hataelewa chochote kilichosemwa na Mungu kwenye Biblia, maisha yake dunia hii yatakuwa ya shida, atakuwa hana uhakika, Ni mtu mwenye hofu, ni mtu mwenye matatizo, ni mtu mwenye kuonewa, ni mtu mwenye kuwatumikia wanadamu. Baadaye na yeye mwenyewe hajiamini, na atakuwa pia hamwamini nani? Mungu. Na atakosana na Mungu maeneo mengi sana, kwa sababu hajajua kilichosemwa kwenye nini? Kwenye Biblia, kwamba neno limetumwa kwenye maisha yake kumsaidia yeye mwenyewe. Ndio maana hekima ya dunia Mungu anasema ni upuuzi kabisa, maana inashindwa mambo mengi. Lakini tazama mstari wa 22 mpaka 25, tuone tena pale.
Mstari wa 22 hadi 25. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, basi sisi tunaomhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Haleluya. Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ingawa kwa Wayahudi inawakwaza. Wayahudi Yesu alipokuja kuhubiri neema walikwazika mpaka wakaamua kumuua. Wakaona anakuja kutangua torati ya Musa. Yeye anaposema samehe hata 7 mara 70, wao wanataka jino kwa jino, jicho kwa jicho. Wao Yesu anapohurumia watu siku ya Sabato, anaendelea kuombea wagonjwa wanapona, wao wanasema kwa nini unaponya wagonjwa siku ya Sabato? Hivi kweli mtu anatoa msaada, wewe unaanza kusema dini yetu haitaki misaada siku ya Sabato? Sasa wakakwazika mpaka wakaamua kufanya kumuua. Wayunani ni watu waliosoma sana, ni watu wenye elimu, ndio watu wa kwanza kusoma sana. Wao wanataka elimu. Kwa hiyo injili inawaletea shida. Lakini kumbe Yesu Kristo, injili, wokovu ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Haleluya. Sasa tuendelee pale mpaka mstari wa 25 tuweze kuona.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Haleluya. Hilo neno sasa mimi huwa naliogopa sana. Haleluya. Sio kwamba Mungu ni mpumbavu, ila ni usemi, ni katika misemo ili kukandamizia namna Mungu alivyo, kwamba kama ikitokea Mungu siku hiyo amekuwa mpumbavu, basi kwenye upumbavu huo una hekima kuliko viumbe vyote. Yaani siku hiyo Mungu ni pumbavu kabisa yani, lakini bado kwenye upumbavu ni akili kupita viumbe vyote. Haleluya! Ukiunganisha akili ya ng'ombe, akili ya mbuzi, akili ya mtu, akili ya sisimizi, akili ya miti, akili ya udongo, akili ya maji, akili ya mawingu, unganisha akili ya viumbe vyote. Kwa hiyo limekuwa akili kubwa, lakini bado upumbavu wa Mungu una akili kuliko huo. Hiyo akili yote ya viumbe vyote bado ni ndogo kuliko upumbavu wa nani? Halafu udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko viumbe vyote, kuliko binadamu wote. Siku hiyo Mungu ni dhaifu kweli, labda kama hivi na itatokea, lakini ni useme tu kwamba siku hiyo Mungu ndio dhaifu. Kwa hiyo watu waunganishe kombaini na viumbe na matembo na nini, kwamba leo Mungu ndio dhaifu tukamuone. Bado kwenye udhaifu huo Mungu ana nguvu kuliko nguvu za viumbe vyote. Haleluya! Sasa nguvu hiyo na hekima hiyo ndio tunaipata tunapofundishwa nini? Neno, ili tuwe na nguvu kuliko shetani, kuliko magonjwa, kuliko umaskini, kuliko laana, kuliko matatizo. Haleluya! Ndio maana tunajifunza neno tuweze kujua maisha yetu tulikuwa tunayapata kwenye maneno tuliyojifunza shuleni na vyuoni. Haitoshi, bado tunatakiwa kujifunza tena kwenye neno la Mungu maisha bora zaidi kuliko yako. Haleluya! Mafundisho hayataisha kwenye maisha yako mpaka dunia inakwisha. Kuna kitu huwezi kujifunza shuleni, ila utakutana nacho kwenye maisha. Hebu mwambie mwenzio, kuna kitu Huwezi kujifunza shuleni, ila utakutana nacho kwenye maisha. Haleluya. Labda Waingereza wanasema hivi, life is a learning experience. Life is a learning experience. Kwa hiyo bado tunaendelea kujifunza kwenye maisha. Usiseme kwamba mimi sisoma wala hakuna matatizo. Umesoma eh? Sawa. Hapo utakapokwenda kujenga nyumba, pembeni yako kuna jirani mchawi kweli kweli. Ulifundishwa uchawi shuleni? Hapo unapokwenda kuishi kuna wahuni na kuna majambazi, watakufanyia unyama wa kila namna. Ulijifunza shuleni? Si umesoma? Unaweza kumfundisha mtu namna ya kupata tabu, namna ya kupata tabu. Yaani nisikilize vizuri, tabu ni inakuwa namna hii, hutajua, huwezi, haifundishiki. Kuna vitu havifundishiki. Unaweza kumfundisha mtu namna njaa inavyouma, kwamba rafiki yangu, hebu nisikilize vizuri, njaa yaani unasikia kama kitu kinawashawasha kwanza, halafu baadaye unaanza kulegea. Njaa haifundishiki. Njaa ni hali halisi usipate chakula, au kiu ni hali halisi usipate chakula. Au wale ambao tumewahi kupitia jeshini, usifikiri yale mafundisho yale ya kukimbia porini na mabunduki na marisasi na nini kwenye mazoezi, usifikiri inafanana na vitani. Ujuzi wa kivita unapatikana vitani kwenyewe. Huko kwenye vita ndio utaona, maanake pale hamuuani, hakuna maiti pale, hakuna unyama wa kikweli kweli, ila mnajifunza, mko kwenye mazoezi ili mkapambane na nini, na maadui, lakini ile sio vita. Sasa utakapokwenda vitani unaanza kuona bwana, mbona kitu kingine. Haleluya! Sasa ujuzi wa kivita unaupata wapi? Vitani. Utaalamu wa mapambano unaupata kwenye mapambano. Haleluya! Au umetoka kwenye chuo cha makomando, unafundishwa namna ukitaka kumuua yule unamshika shingo, alafu unamnyonga, alafu unamfanya chini kwenye mazoezi. Sasa kwenye hali halisi umekutana na huyo, hebu mfanye vile ulivyofundishwa. Unaona mwenzio anajua kupita wewe, badala yako unafanywa wewe. Si umekutana na komando mwenzio, kila ukijaribu kutumia ile uliofundishwa kwamba nisema nitakufanya hivi, lenzako lina nguvu, limetulia, limegangamana. Unataka umnyonge siko, hakuna, unanyongwa wewe. Unaanza kuona ishe, yale masomo yalikuwa madogo nini? Hamna. Kwenye hali halisi ndio utajifunza. Experience is the best teacher. Haleluya. Kupitia hali halisi ndio utajifunza. Kwa hiyo sio kwamba ukisoma shule na chuo umemaliza, sasa hivi unakwenda kupata raha kwenye maisha. Utakutana na vitu vigumu. Utajenga nyumba yako nzuri, ina geti na nini, unaleta mfanyakazi houseboy wa kumwagilia maua, kumbe huyo houseboy mwanga. Mchana ananyenyekea, Sabani, naam, anakuja ananyenyekea, ana njoo, ndio baba. Usiku wanakugeuka, wanapoingilia hujui, wanakubeba, wanakupeleka wanaokupeleka, unakuwa kochi lao, wanakaa wanadunda wanavyotaka, alafu mchana wanakuenjoy tu na bosi wetu. Sasa hiyo utajifunza wapi? Kwenye maisha ndio utajua misukosuko na vitimtimu vya maisha. Kwa hiyo shule haimalizi kujifunza. Sasa kanisa ndio mahala pa kujifunzia maisha. Haleluya! Ndio maana tunafundisha nini? Maisha. Sasa tutazame kwenye maisha. Kama utakataa kufundishwa maisha na Mungu na ukasema hakuna bwana, ni kukazana tu, hakuna Mungu, Mungu anakuambia wewe ni mpumbavu. Zaburi 14 mstari wa kwanza. Zaburi 14 mstari wa kwanza.
Nafundisha hivi kwa sababu watu wanasema bwana, kila siku mafundisho tu mafundisho. Mafundisho hayaishi mpaka siku ya mwisho. Haleluya. Haya, Zaburi 14 mstari wa kwanza.
Nitasoma Zaburi 14 mstari wa kwanza. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Hebu mwambie mwenzio kwamba mpumbavu amesema kimya kimya moyoni mwake hakuna Mungu. Haleluya. Moyoni maana yake ni kimya kimya. Mungu hata ukisema kimya kimya anajua kwamba wewe kimya kimya ukuambia watu, maana labda unaogopa watakasirika, maana wao wanajua kuna nini? Kuna Mungu. Ukisema hakuna Mungu hata bila kumwambia mtu, moyoni mwako wewe ni nani? Ni mpumbavu. Mungu yupo na ndiye aliyekuumba. Haleluya. Sasa kama maneno ndiyo yanaleta maisha, je, wewe unajua nini? Au una mpango wa kujua nini ili kikuletee maisha? Tumesema maneno ndio yanaleta nini? Maisha. Na hicho unachojua ndio maisha yako. Sasa hicho unachojua ndio maisha yako. Kama wewe ni fundi kujenga, maisha yako yatapatikana kwa ufundi. Kama wewe ni mhasibu, maisha yako ni uhasibu. Kama wewe ni fundi cherehani, maisha yako, huo ufundi ni maisha. Haleluya. Kama wewe ni mwalimu, huo ualimu wako ndio maisha. Hicho unachojua ndio maisha yako. Sasa una mpango wa kujua kitu kingine kitakuletea maisha? Muulize mwenzio, una mpango wa kuelewa kitu kingine? Basi kitakuletea maisha. Haleluya. Haleluya. Usichojua sio maisha yako, na huwezi kwenda zaidi ya pale unapojua. Utaishia pale pale unapojua. Chochote unachofanya kama Mungu hatasaidia, lazima kitaporomoka, kwa sababu uwezo wa kibinadamu ni finyu sana, tena ni duni. Mungu asiposhiriki kwenye jambo lolote, hilo jambo litafeli. Kuna mahala kwenye Biblia panasema hivi, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Si mnajua Biblia inasema hivyo? Alafu kuna mahala panasema hivi, Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wanakesha bure. Umekaa umetoa macho na bunduki zako masaa mawili, unazunguka tu nyumba ile. Unajua bosi yuko salama ndani. Mchawi akija hapo utamwona, jini akija utamwona. Sasa ndio unalinda nini? Jini akiingia kule hawezi kumdhuru bosi. Mchawi akiingia kule hawezi kumdhuru bosi. Sasa Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Chochote bila Mungu kushiriki ni zero. Haleluya. Tena mimi nimewahi kusikia kabisa mtu msomi kabisa, alafu ni mheshimiwa, mimi nimezana na hekima, anasema hakuna vitu vya ushirikina, ni imani potofu hizo, imani potofu hizo. Tena mimi hapa nasemaga nikiona mtu anasema maneno hayo, huyo mtu ni mchawi, anataka kuwafunga watu wasijue kwamba kuna wachawi. Haleluya. Wewe unasema hakuna uchawi, hakuna ushirikina, na Biblia inasema washirikina wapo, wachawi wapo. Hivi Musa alipokuwa anatoa ishara kwa ile fimbo yake alipoiangusha ikawa nyoka, Farao hakuwaita wachawi na wao wakaangusha fimbo zikawa nyoka? Sasa zile fimbo za wachawi zilipogeuka nyoka ni nini ile? Na Biblia inasema wachawi na waganga waliitwa ili kupambana na Musa kwa kutumia uchawi. Lakini baadaye zile nyoka za wachawi na waganga zikaliwa na nyoka ya nani? Ya Musa. Uchawi upo. Haleluya. Sasa sisi kama wanadamu tunalazimika kujifunza neno ili tupate faida zifuatazo. Mungu kazi yake Unapojifunza neno, maana hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Neno, unapojifunza neno linamjenga Mungu ndani yako kidogo kidogo, kidogo kidogo, baadaye unajiunganisha na Mungu. Baadaye Mungu ndio anakuwa anafanya kazi yoyote kwa kukutumia wewe kama mwanadamu. Haleluya! Kwa hiyo bila Mungu kukusaidia hutaweza, kwa sababu hakuna mtu anayeishi kwa nafsi yake. Tunaishi kwa kibali cha nani? Cha Mungu. Na tunakufa kwa kibali cha Mungu na ya Mungu tukiwa hai au tukiwa tumekufa. Tazama Warumi 14:7 mpaka 9. Ukitaka maisha yako kufanikiwa, lazima utambue kwamba Mungu yupo na ninamuhitaji kwa usalama wangu mimi mwenyewe. Warumi 14:7 mpaka 9.
Nitasoma Warumi 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Haleluya. Nalipenda sana neno hilo. Hakuna mtu anayeishi kwa nafsi yake wala anayekufa kwa nafsi yake. Kama tukiishi ama tukifa, tu mali ya nani? Ya Bwana. Kristo naye aliishi, akafa, akafufuka ili aweze kuwamiliki wote walio hai na wafu. Kwa hiyo tunamilikiwa tukiwa hai au tukiwa tumekufa. Na tulisema kwamba sisi hatufi, sisi ni roho zetu zinahama, tunakwenda kule aliko Mungu. Roho zetu ziko hai sasa na ziko hai milele. Mwili ni nyumba tu. Sasa usipojua maneno kama haya, kitu kidogo tu kitakufadhaisha na utaanza kuogopa kufa. Kumbe anayeua ni Mungu, anayefanya uwe hai ni nani? Ni Mungu. Uwe unaishi uko kwa Mungu, ukifa uko kwa Mungu. Sasa ni lazima kujua maneno haya ya Mungu. Na hii kwenye Methali 3 kila siku tunaisoma 5 mpaka 7. Basi mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako. Akili zako Mungu anaziona ni upuuzi. Utafikia maana utasema hayupo bwana. Mimi nimemuomba siku tatu alafu yeye hajanijibu, basi na mimi nimesema Mungu hayupo. Kwa sababu hujajibiwa maombi unamfuta Mungu. Hivi yake kufuta. Sasa mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika kila jambo umkiri yeye, atanyoosha mapito yako. Usijione mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Kumwabudu Mungu na kuelewa taarifa zake ni lazima. Haleluya! Sasa kama unataka kufanikiwa katika kila jambo, basi ujifunze neno la Mungu ambalo liliumba viumbe vyote. Hili neno tunalofundisha hapa ndilo liliumba viumbe vyote. Kwenye Matendo ya Mitume 17:24 mpaka 25, ninasoma katika jina la Yesu. Anasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote, yeye hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi na wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, maana yeye Mungu ndiye anayewapa wote uzima, pumzi na vitu vyote. Sasa usipotambua kwamba mimi napata uzima, napata pumzi, napata vitu vyote kutoka kwa Mungu, usipoelewa utamheshimu? Ni lazima utakosea. Sasa vitu vyote tunapata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Na Zaburi 33:6 mpaka 6 na ile 9. Hebu tusomee hiyo.
Nitasoma Zaburi 33 mstari wa 6 na wa 9. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Mstari wa 9. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama.
Haleluya. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote. Vitu vyote vimeumbwa kwa neno la Mungu. Alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Kwa hiyo neno ndilo linalotumika kuumba vitu vyote, kuumba maisha, kuumba chochote ambacho hakipo kitaumbwa kwa neno la Mungu.
Au tumesema kule nyuma, hata kwa maneno ya watu, ulikaa darasani ukajifunza kitu ukawa injinia, umekuwa injinia. Lile neno la mainjinia limekuumba, umekuwa injinia. Haleluya! Hasa neno la Mungu ndio kabisa. Neno la Mungu linamleta Mungu kwenye maisha yako ili akusaidie wewe kufidia mapungufu ya kibinadamu. Mapungufu ya kibinadamu. Binadamu tuna mapungufu. Binadamu si kamili. Hakuna mtu mkamilifu aliyewahi kuishi, aliyepo sasa na atakayeishi kwenye dunia hii ya Mungu. Hakuna. Kuna eneo unaliweza na kuna eneo huwezi. Haleluya. Kwa hiyo pale ambapo huwezi ndio mapungufu yako. Haleluya. Ndio maana kuna dereva, halafu kuna fundi wa kutengeneza gari. Kuna fundi mpaka wa pancha tu. Kuna sehemu zinatengeneza pancha tu. Sasa wewe umetoka zako ofisini na kitambi chako na tai na nini, saa kidogo matairi mawili flat yana pancha. Ndio unaanza kugonga utengeneze pancha. Sasa pancha, kutojua kutengeneza pancha ndio udhaifu wako. Mwambie mwenzio, lile eneo ambalo hujui, na kuna maeneo mengi hujui, ndio udhaifu wako. Ndio maana tunasema mwanadamu si kamili, kwa sababu hujui mengi. Haleluya. Hii ina maana unawahitaji wenzio na wewe unahitajika kwa wenzako. Haleluya. Huwezi kuwa kisiwa kwamba mimi nimekasirika, wana simwamini mtu yoyote, kila kitu utafanya mimi mwenyewe. Pancha unatengeneza, gearbox unatengeneza, kuendesha unaendesha mwenyewe, sokoni unakwenda mwenyewe, kupika unapika mwenyewe, kila kitu unafanya mwenyewe, utachanganyikiwa. Haleluya. Ni lazima uwategemee watu maeneo fulani ili uweze kuheshimu mtu, maana yake kuna kitu na wewe huwezi. Haleluya. Na kuna watu wamewahi kufundishwa kwenye maisha, ndio tunasema experience is the best teacher. Kuna jamaa ni korofi kweli kweli, akitoka kwenye gari hampi mtu lift, anakwenda tu peke yake, na anatoka mitaa hiyo hiyo. Mzee, naomba nakwenda huko huko, anateremsha tu kioo, anafunga tena tena vioo vya tinted vile, wala haonekani. Sasa kufika hapo mbele, tairi mbili basti, au gari imezima inahitaji kusukumwa. Sasa wale wale watu wanakuja zao bwana, jamaa yule bwana katufanyia unyama kweli bwana, katupita bwana hapa hapa, alafu tena ametumwagia vumbi na matope. Basi sasa wanakukuta pale umetoa nje, umetoka nje. Sasa unajifanya mnyenyekevu. Jamani, habari zenu jamani? Mzuri, namna gani mheshimiwa? Bwana, unajua bwana, kuna kigogo hiki kimeziba barabara na wewe huwezi. Maanake kitambi chenyewe kikubwa hata kuinama tabu. Sasa unataka msaada angalau watu watatu kule, watatu huku, na wewe usaidie, ubebagi. Unataka hata useme nitawalipa kila mtu nitampa bebeni migogo hilo. Wanagoma, wanasema bwana, kwa sababu ulitupita kule, hebu na hii kazi fanya wewe mwenyewe. Jamani vijana, nihurumieni mimi mzee bwana. Ndio unanyenyekea. Sasa neema ya Mungu ikiwepo, maana mavijana siku hizi yanaeleweka, wanaweza kusema hebu tumsaidie tu upumbavu wake tu huyu, hajui kitu. Ndio maana nasema hekima ya dunia ni nini? Ni upumbavu. Ulijiona bosi kule wakati hujakutana na nini? Na kikwazo. Ulipokutana na kikwazo, wewe mwenyewe umejiona kwamba unahitaji watu wengine na umenyenyekea wewe mwenyewe. Siku ingine utarudia, unakuwa umeshajifunza adabu. Wakisema mzee, unakwenda hivi? Nakwenda vijana. Mnakwenda mimi? Ingieni. Umeshashika adabu. Haleluya. Sasa maisha yanafundisha, shule haitoshi. Hali halisi inafundisha, shule haitoshi. Haleluya. Ndio maana kwa sababu Neno la Mungu linamleta Mungu ili afidie mapungufu ya mwanadamu. Ndio tumesema Yohana 14:23, mtu akinipenda atayashika maneno yangu, na Baba atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Neno la Mungu linamleta Mungu kwenye maisha yako, maana anajua peke yako utakwama mengi, peke yako utaibika, peke yako utaonewa, au peke yako utajiinua mahali ambapo hapatakiwi hata kujiinua. Lakini kwa hekima ya Mungu unajiwekea akiba, unajua hawa ni watu, iko siku na mimi nitakwama, nitawahitaji hao. Kwa hiyo unawaheshimu. Haleluya. Kwenye Marko 10:45, hebu tusomea Marko 10:45. Anasema Yesu amekuja kuwa fidia kwa mwanadamu. Anafidia nini? Ule udhaifu ule ambao unao wewe. Yesu anafanya nini? Anafidia, alafu unakuwa kamili.
Marko 10:45. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika na kuitoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Kuwahudumia watu, ndugu zanguni, ni kujitoa mhanga. Watu unaweza ukawahudumia, mtu unaweza ukamsaidia akakugeuka, akakusema, akakudharau. Na mimi nimeona kabisa kwenye dunia hii, mtu alipokuwa na uwezo anatembeza bia, nyama, watu wanamshangilia, hey, Kimwaga, onesha kali yako. Sasa siku akiishiwa, sasa wanamfuatafuata, labda siku hiyo yuko baa, lakini amebaki na 3,000 tu, lakini bado na yeye anakumbuka kunywa bia, na bia sijui shilingi 2,000, hata sielewi bei yake. Anapiga bia yake moja, anaondoka kimya kimya, hamna cha nyama wala nini. Watu wanaanza kukasirika, nini? Vipi Kimwaga leo? Akaishiwa huyo, hana lolote. Unaona? Na mtu alisaidia miaka mingi, mtu anataka kila siku umfanyie kizuri tu. Sasa maisha ya halali na maisha yaliyokamilika yanatokana na kumjua nani? Mungu. Neno la Mungu linaleta nini? Maisha. Hebu tazama hii mistari ni muhimu kweli kweli. Kumbukumbu 32 mstari wa 44 mpaka 47. Kujifunza neno sio hiari, bali ni lazima kwetu ili tufanikiwe maeneo yote, tuishi bila mapungufu, tuishi bila kuonewa na shetani, bila kuonewa na matatizo, bila kuonewa na majaribu, bila kuonewa na chochote. Ukiwa na neno wewe unakuwa stable saa zote, huogopi chochote. Haleluya. Hebu tuseme maneno haya. Sema hivi: kujifunza neno sio hiari, bali ni lazima kwetu ili tufanikiwe maeneo yote. Neno ni lazima ujifunze kwa usalama wako. Haleluya. Haleluya. Haya, tusome Kumbukumbu 32 44 mpaka 47.
Nitasoma katika jina la Yesu Kumbukumbu 32 mstari 44 hadi 47. Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu.
Tulia kwanza. Musa akaja akawaeleza Waisraeli wenzake kwamba maneno haya yawekeni mioyoni mwenu, tena muamuru na watoto wenu wayatunze, maana hili si jambo lisilofaa. Maana ni jambo linalofaa, kwa sababu maneno haya ni maisha yenu. Maneno haya ndio yatawapa maisha bora. Tena soma hapo uone maisha ni nini amesema pale.
Na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki.
Haleluya.
Na kwa jambo hili la kuyaweka maneno moyoni, mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi hiyo mnayokwenda kuishi. Hivi tulisema maisha ni nini? Ni umri utakaoishi. Maisha ni siku zako kuwa nyingi ambazo utapewa na nani? Kuishi miaka mingi ni maisha. Haleluya! Kwa hiyo maisha marefu, umri mrefu, kuishi kwa kufanikiwa kwa raha kunatokana na neno la nani? La Mungu. Tutaona huko mbele neno linafanyaje mpaka uishi miaka mingi. Hebu tazama Kumbukumbu 5:29 mpaka 33. Kumbukumbu 5:29 mpaka 33. Jamani, kwenye neno la Mungu kuna maisha bora. Sio bora kuishi tu. Tunataka maisha bora.
Nitasoma katika jina la Yesu Kumbukumbu 5:29 hadi 33. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Enda uwaambie, rudini hemani mwenu, lakini wewe simama hapa karibu nami, nami nitanena nawe sheria zote na amri na hukumu utakazowafunza wapate kujifunza katika nchi niwapayo kuimiliki. Tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki.
Haleluya. Laiti wangekuwa na moyo huu wa kunicha baada ya kulijua neno langu, ili wapate kufanikiwa. Kulijua neno kunaleta nini? Mafanikio. Tena kule mbele anasema wapate kufanikiwa, wapate kustawi na siku zao ziwe nyingi. Neno la Mungu litakuletea siku nyingi, utafanikiwa, utastawi, utainuka, utaheshimika, utatajirika. Haleluya! Tazama hapa anaonya, lazima kufundisha watoto na watoto wa watoto wenu, lazima wafundishwe neno, maana ndiko maisha bora yaliko. Bila neno maisha yanakuwa ya kusuasua, migogoro kila siku, matatizo kila siku, shida kila siku. Ni kwa sababu mtu yuko peke yake, mapungufu yake ndio yanatokeza kila siku duniani. Sasa mtu kila siku na mapungufu, kila siku na mapungufu, watu wanamkwepa kwamba bwana, umekaa karibu na huyo. Haya, mimi sisemi, utayaona mwenyewe. Manake ana mapungufu kila siku, lakini ukiwa na neno, manake una Mungu, mapungufu yote yanafanya nini? Yanazibwa. Anayetokeza ni nani? Ni Mungu. Haleluya! Kumbukumbu 6:1 mpaka 3 tusomee.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Na hiyo ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Haleluya. Hivi kuna kitu cha kufafanua hapo? Anasema sikiza we Israeli, jifunze hili neno wewe mwenyewe, mwanao na mwana wa mwanao. Kwa nini? Upate kufanikiwa, upate kuongezeka, upate kustawi na siku zako ziwe nyingi. Sio maisha hayo. Maisha yanatoka kwenye neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linakupa uwezo wa Mungu wa matatizo yote. Hili neno linaleta neema ya Mungu. Kama ambavyo ukijifunza maneno ya mchawi utakuwa mchawi. Ukijifunza maneno ya mchawi ukayaelewa, huwezi kuwa mchawi.
Hivi kitabu kilichoandikwa uchawi sio uchawi. Kama una sita, we siku moja chukua kitabu kimeandikwa namna ya kuchuna ngozi ya albino bila kuharibu, kitabu hicho kabisa, halafu pita nacho polisi station. Bahati mbaya ukiangushe polisi akione, mimi nakuambia utakwenda ndani. Namna ya kuchuna ngozi ya albino bila kuiharibu, itokee safi vile vile. Kitabu kimeeleza maelezo yote. Sasa umeangusha pale polisi na watu wamekuona pale, kile kitabu nani kaangusha yule kitabu kile. Mimi nakwambia utaona polisi wanakuja mbio, bwana njoo Samantha, njoo, hichi kitabu cha nani? Eleza vizuri albino waliopotea katika nchi hii, wewe ndio uliwachuna ngozi. Kwa hiyo kile kitabu kina maneno tu yanafundisha namna ya kuchuna nini ngozi ya albino, halafu umekamatwa nacho wewe, utaambiwa wewe ndio ulikuwa unafanya hiyo kazi. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanaleta neema ya Mungu. Sasa neema ya Mungu labda watu ndio hatujui. Neema ni nini? Tulisema hivi, neema ni msaada ambao Mungu anamletea mwanadamu ili huyu mwanadamu amudu kufanya jambo fulani, ambapo msaada huo huwezi kuupata kwako mwenyewe wala kwa binadamu yoyote. Neema ni Mungu wa mbinguni pamoja na ukubwa wake wote anajinyenyekeza, anajifanya mtu, alafu anakuja kukaa na wewe ili akuinue wewe mwanadamu, cheo chako, udhaifu wako, mapungufu yako, kushindwa kwako kusionekane, aonekane yeye ndio anafanya kazi kwenye mwili wako. Haleluya! Hiyo ndiyo neema. Ndio maana anasema kwenye Zaburi 107:20, hulituma neno lake huwaponya, huwaondoa katika maangamizo yao. Neno limebeba uwezo wa Mungu, neema ya Mungu, nguvu ya Mungu, hekima ya Mungu ya kuondoa shida zote. Ndio maana kwenye Zaburi 135 anasema neno lake nimevaa nini? Nimelitumainia. Roho yangu imemngoja Bwana na neno lake nimelitumainia. Cha kutumainia kwenye dunia hii ni nini? Ni neno la Mungu. Hebu tusomee Zaburi 135. Zaburi 130 mstari wa 5. Anasema roho yangu mimi imemngoja Bwana na neno lake nimelitumainia. Ukitumainia akili, iko siku utakwama. Haleluya. Tusomee.
Nitasoma Zaburi 130 mstari wa 5. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake nimelitumainia.
Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, mwambie nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja na neno lake nimelitumainia. Ndiyo maana nina uhakika kwenye maisha yangu. Haleluya. Sasa tukija upande wa pili, Methali 13:13 inasema kitu kingine. Ukidharau neno utaharibikiwa, utajiletea uharibifu wewe mwenyewe. Sasa mtu yoyote, haijalishi ana cheo kiasi gani, haijalishi amesoma kiasi gani, haijalishi ni tajiri kiasi gani, akidharau nini neno ataharibikiwa. Hebu tusomee hapo.
Mithali 13 mstari wa 13. Kila alidharauye neno hujiletea uharibifu.
Asante sana. Sehemu hiyo ya kwanza. Hebu mwambie mwenzio, kila alidharauye neno hujiletea uharibifu. Haleluya. Mtu awaye yote, Mtanzania awaye yote, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, akilidharau neno la Mungu ataharibikiwa. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mali ya nani? Ya Bwana. Lidharau neno lililomuumba yeye na kumuumbia maisha yake. Sasa ukidharau neno la Mungu, subiri kuharibikiwa. Sasa ni heri ulithamini neno la Mungu na kung'ang'ana kujifunza, likuongezee siku, uweze kustawi, uweze kufanikiwa, uweze kupona magonjwa yote katika jina la Yesu. Haleluya! Neno linafanya mambo mengi sana. Neno linakuunganisha Mungu. Kwa sababu gani? Kwenye waraka wa pili wa Yohana 1:9 anasema kila apitaye cheo, ana cheo, ni kiongozi, lakini hadumu kwenye mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Anayedumu katika mafundisho ya Kristo kama haya, anaye Baba na Mwana pia. Kwa hiyo neno linakuunganisha na nani? Na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya! Neno la Mungu litakuongezea hekima. Jitazame wewe mwenyewe kabla hujajua neno la Mungu, na sasa ulipojua neno la Mungu utajikuta hekima yako ni tofauti. Hekima yako ni tofauti, namna ya kuamua mambo, msimamo wako, mtazamo wa mambo umekuwa tofauti kwa sababu umejua nini? Neno la Mungu. Sasa kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, kama ilivyoandikwa pale kwenye Methali 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Halafu neno litakupa heshima. Mtu anayejua neno la Mungu ataheshimiwa. Mimi nakuhakikishia, ukitaka heshima sio kwenda kugombea cheo tu, sio kugombea ubunge tu, sio kugombea wenyekiti, sio kugombea mjumbe wa shina. Neno linaweza kukupa cheo. Dunia yote hujapata cheo cha kibinadamu, lakini unalijua neno la Mungu, watakuheshimu watu wote. Haleluya! Tazama Methali 3:16. Methali 3:16. Neno la Mungu limebeba mambo mengi. Methali 3:16.
Nitasoma Mithali 3:16 katika jina la Yesu. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Haleluya. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Unataka kuwa tajiri? Unataka heshima? Jua neno la Mungu, utatajirishwa, utapata nguvu ya kupata utajiri kutoka kwa nani? Ambaye ni mmiliki wa mbingu na nchi na viumbe vyote. Haleluya! Neno lina wingi wa siku, utaishi siku nyingi kupitia neno. Neno linaponya magonjwa yote, linaondoa shida zote, mtu unapata raha tu, utaacha kuishi miaka mingi. Unajua watu wengine wanakufa kwa sababu ya shida. Shida inamkaba mpaka anakufa kabla ya siku zake. Sasa kama shida zote zimetoka, unakufa kufaje hapo sasa? Sasa hebu tutazame Methali 9:11. Neno linakupa siku nyingi za kuishi.
Mithali 9 mstari wa 11. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa.
Haleluya! Kwa msaada wa neno siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Sasa hapo kujifunza neno ni hiari hapo. Hutaki kuishi miaka mingi, hutaki kupata raha. Neno pia linatajirisha. Tazama Methali 8:17 mpaka 18. Pameandikwa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, utajiri wa kudumu na haki pia. Utajiri wa kudumu unapatikana kwenye neno la Mungu, kwa sababu Mungu anatajirisha. Haleluya! Mungu anatajirisha. Tazama, neno ndio tulichosema linakupa ulinzi. Tulizungumza siku ile wakati nafundisha mambo ya ngome hapa. Kuna ngome ya moto, ngome ya nuru. Haleluya! Lakini pia kuna ngome ya malaika wanakulinda. Leo tutatoa mistari michache. Neno linakupa ulinzi. Usifikiri ukiweka mlinzi hapo, askari au chochote, mbwa au chochote unachofikiri kinakulinda, hakitoshi bila ulinzi wa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana kwenye Petro wa kwanza 1:5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, inaleta na ulinzi pia. Huo ulinzi unalinda vinavyoonekana na visivyoonekana. Haleluya. Zaburi 105:14 mpaka 15 tulitazama hata kule nyuma, anasema hataacha mtu awaonee, hata wafalme atawakemea. Mfalme anaweza kukemewa kwa sababu amekuonea wewe. Kiongozi yoyote atakemewa akikuonea. Ndiyo maana mstari wa 15 anasema usimguse masihi wangu wala usimdhuru nabii wangu. Huo ni ulinzi wa Mungu, na Mungu yuko tayari kupambana na yeyote ambaye anataka kukuonea wewe. Ndio ukitazama kule kwenye Kutoka 23 mstari wa 22 anasema nitakuwa adui wa adui zako, nitakuwa mtesi wa hao wakutesao. Huo ni ulinzi. Ukitazama tena mahali pengine kwenye Kumbukumbu 28:7 anasema adui zako watakapokutokea kwa njia moja, watapigwa mbele yako na kukimbia kwa njia saba. Sasa ni ulinzi, unalindwa na nani? Bila neno huwezi kulindwa, huwezi kwenda kuombewa ulinzi, ndugu yangu. Hii kitu mimi ndio naona na nasikia huruma. Sasa sijui kama Tanzania itanielewa au sijui watu wote wanaosikia Kiswahili, kwa sababu sasa tuna rekodi haya mafundisho. Uelewe tu, huwezi kwenda kuombewa ulinzi. Haleluya! Hakuna mtumishi aliyewekwa mahala unayekwenda kuombewa unawekewa mkono kichwani upate ulinzi wa kutoka wapi? Mbinguni. Hakuna. Ulinzi unapatikana kwa nidhamu ya nani? Ya Mungu. Una nidhamu mbele za muumba wako, atakupa ulinzi yeye mwenyewe. Kadiri nidhamu inavyoongezeka, ulinzi unaongezeka. Nidhamu inavyoongezeka, ulinzi unaongezeka. Hakuna kuombewa ulinzi. Hebu mwambie mwenzio, mwambie hakuna mahali popote kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ambapo wewe utakwenda kuombewa ulinzi. Hakuna. Haleluya! Ila kila mtu anaweza kuombewa apone ugonjwa. Ugonjwa ni neema ya kila mtu. Sasa kile kilichokuwa kinakuletea ugonjwa kinaweza kikakemewa ukapona ugonjwa. Sasa kwa sababu huna ulinzi, ule ugonjwa unarudi tena, lile tatizo linarudi tena. Hakuna kuombewa ulinzi. Ulinzi utaombewa ukienda kujifunza neno, ukaelewa cha kufanya na ukawa na nidhamu kwa nani? Kwa Mungu, ndio utapata nini? Ulinzi. Haleluya! Neno la Mungu hili linakuondolea ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Maana yake utakuwa umeelewa cha kufanya na namna ya kukaa na nani? Na Mungu. Hawezi kukughadhibikia, hawezi kukuadhibu. Adhabu ya hapa duniani na adhabu ya milele huwezi kuipata kwa sababu umeelewa neno la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 9 unasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilishika neno lake. Na mstari wa 11 Zaburi hiyo hiyo 119 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Sasa usipokuwa na neno moyoni, ina maana hujui cha kufanya, unajifanyia chochote, unajifanyia chochote kile. Baadaye unamkwaza nani? Aliyekuumba. Alafu aliyekuumba yeye mwenyewe anakushukia, maanake umemkwaza. Hivi ukimkwaza mtu tu ni mkali, je, ukimkwaza Mungu wewe unasemaje? Hebu mwambie mwenzio, ndugu yangu, ukimkwaza mtu mwingine ni mkali kama moto, je, ukimkwaza Mungu na akakukasirikia utakuwa mgeni wa nani? Sema Mungu atusaidie sana. Haleluya! Neno la Mungu linakupa neema ya Mungu ili wewe uliye mwanadamu ufanye mambo kwa kiwango cha Mungu. Neema ya Mungu inakufanya wewe mwanadamu dhaifu, mwanadamu duni, ufanye vitu kwa kiwango cha hali ya juu sana, kiwango cha nani? Cha Mungu. Ndiyo maana Neno la Mungu linakuongezea cheo, linakuongezea hekima, maarifa, linakuongezea afya, linakuongezea uzima, linakuongezea kila kitu, na raha na amani unaipata hapa duniani na baadaye kwenye uzima wa milele. Haleluya! Kwa hiyo bila neno la Mungu, chochote ufanyacho kina viwango vya kibinadamu na mengi hushindikana. Chochote unachokifanya bila neno ni kiwango cha kibinadamu na mengi hushindikana. Na ndio maana hapa duniani kuna maneno ambayo yapo hapa duniani, mbinguni hakuna. Hapa duniani kuna maneno naogopa, imeshindikana, haiwezekani. Hakuna hayo maneno hapa duniani. Hayo maneno mbinguni hakuna. Mbinguni hakuna neno haiwezekani. Mbinguni hakuna neno imeshindikana. Mbinguni hakuna neno naogopa. Mbinguni hakuna neno nakimbia. Hakuna. Mungu huwa hakimbii, Mungu haogopi, Mungu hana hofu, Mungu hashindwi kitu chochote. Haleluya! Hicho ndicho kiwango utakachokipata ukiwa na neno la Mungu. Haleluya! Ukiwa na neno unabadilishwa na hakuna kushindikana chochote kwenye maisha yako. Anayekuja kutekeleza masuala yote kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kazini kwako ni nani? Ni Mungu. Haleluya! Sasa kama ni hivyo, yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Hebu tupitie mistari ile Marko 9:23.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yote yawezekana kwake aaminie. Haya, Mathayo 19 sasa 26. Mathayo 19:26. Mathayo 19:26. Tunataka tufanye kwa viwango vya Mungu, na ndio maana tuko hapa. Haleluya. Haya, tusomee Mathayo 19:26.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Neno hili linatuhamisha sisi tusifanye viwango vya wanadamu, tunafanya viwango vya Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Luka 18:27. Luka 18:27. Luka 18:27, tusomee pale. Panasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tusomee.
Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu.
Hebu tuseme yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Na mimi sifanyi viwango vya wanadamu. Mimi mwenyewe sijiamini wala siamini mwanadamu yoyote. Ninamwamini Mungu na neno lake, niwe kwenye viwango vya mbinguni. Haleluya! Haleluya! Ukiwa na neno, chochote ufanyacho kinakuwa na viwango vya juu sana, viwango vya kimungu. Haleluya! Isaya 55:8-9 inasema, mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu. Mawazo yangu mimi na njia zangu ziko juu sana kuliko za kwenu. Kama unavyoona mbingu zile zilivyo juu sana, ndivyo mawazo ya Mungu na njia za Mungu ziko juu kupita za viumbe vyote. Sasa sisi tunalitumia neno la juu, neno la mbinguni, na tunafanya mambo ya mbinguni, mambo ya juu, mambo ya hali ya juu. Haleluya! Mambo haya yanaitwa supernatural, ni zaidi ya asili. Haleluya! Hebu sema supernatural sio kitu cha asili, ni zaidi ya asili, ni kitu cha rohoni. Supernatural hakuna kushindikana. Haleluya!
Sasa unapokuwa supernatural na wewe ni mfalme, unalo neno la Mungu, unakuwa mfalme wa tofauti. Haleluya! Kwa hiyo kama kuna mfalme hapa au kuna mfalme atakayesikiliza CD hii akasome kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili. Kuna habari za wafalme kule, namna gani ya kuwa mfalme bora. Tuliwahi kuona namna Sauli alivyofeli kwenye ufalme. Sasa kama wewe ni mfalme, utasoma habari za Daudi, utasoma habari za Hezekia, utasoma habari za Yehoshafati, utasoma habari za wafalme waliofanya vyema na wafalme waliofanya vibaya. Utatazama mfalme Nebukadneza ambapo alikuwa anajiinua, anajitukuza, Mungu akamwekea roho ya mnyama yule, akakimbia akaenda porini, akaota manyoya, akawa anakula kama ng'ombe. Baada ya miaka 7 akamrudishia roho ya mtu yule, akazinduka. Aliporudi kwenye kiti cha ufalme, nilifundisha siku ile, akawa sasa ana adabu, ana nidhamu. Sasa mfalme asiposoma habari hizi atajiinua, atazania yeye ni mtu mkubwa sana, lakini akiona mambo ya Nebukadneza atashika adabu na yeye. Kwa hiyo kama mfalme akisikiliza CD hii akaelewa, atakuwa mfalme wa tofauti. Haleluya! Na ukielewa neno la Mungu na kulizingatia, unakuwa rais wa tofauti. Mkikusanyika marais wote wa dunia kwenye mkutano wenu, utaonekana wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Utakuwa tegemeo kwa marais wenzako wote. Haleluya! Unapokuwa unalijua neno, utakuwa waziri wa tofauti, utakuwa mbunge wa tofauti, utakuwa mwanasiasa wa tofauti, utakuwa mfanyabiashara wa tofauti, utakuwa hakimu wa tofauti, utakuwa polisi wa tofauti, utakuwa mtoza ushuru wa tofauti, utakuwa mwalimu wa tofauti, utakuwa mwanafunzi wa tofauti, na utakuwa daktari wa tofauti kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya! Na kama we ni kijana, utakuwa kijana wa tofauti. Miongoni mwa vijana unakuwa kijana wa tofauti. Na kama we ni binti au msichana, utakuwa msichana wa tofauti. Utakuwa sawasawa na wenzako wa barabarani hao. Haleluya! Kwa hiyo kujifunza neno ni kitu cha lazima ili uwe mtu wa tofauti, uwe binadamu wa tofauti. Haleluya! Lakini kama uko chuoni we ni mhadhiri, ni mhadhiri ni wale walimu wanaofundisha vyuo vikuu, wanaitwa malecturer. Utakuwa mhadhiri wa tofauti kwa sababu unamjua nani? Mungu. Maana wahadhiri wengi hawajui neno. Wao wanatazama elimu ile ile ya dunia, alafu wanakwama, wanakuwa na magonjwa, visukari, nini, na wanaogopa, wanahofu na kwenda kupima, bwana afya yangu, anasema nipime kila kitu ili hofu yake iongezeke. Sasa ndio akili hiyo. Haleluya! Unakuwa profesa wa tofauti ukiwa na neno. Haleluya! Lakini pia ukiwa na neno unakuwa baba wa tofauti. Haleluya! Kwa nini nimesema baba wa tofauti? Maana yake una watoto. Mume mwenye watoto anaitwa nani? Baba. Atakuwa baba wa tofauti hata kama hana mke. Maana yake unaweza kuwa na watoto huna mke. Nasema kweli, nasema uongo? Unaweza kuwa kabla hujapata neno ulikuwa na watoto wako umewapatapata huko mahala, lakini huna nini? Mke. Lakini wewe ni baba. Ukiwa na neno unakuwa baba wa tofauti. Vile vile kama ni mama utakuwa mama wa tofauti. Maana unaweza kuwa na watoto lakini huna mume. Nasema kweli, nasema uongo? Kabla hujawa na neno ukupata watoto wako mahali mahali mahali, lakini utakuwa mama wa tofauti kwa sababu una neno. Haleluya! Lakini hii nikaona niweke tena, utakuwa mume wa tofauti. Maana unaweza kuwa mume una mke lakini huna watoto. Hakuna hiyo duniani. Na kama huna neno na we ni mume huna watoto, utaanza kutafuta tafuta watoto kwa akili yako popote pale.
Lakini ukiwa na neno, pamoja na kwamba ni mume na una mke na huna mtoto, utatulia katika jina la Yesu. Haleluya! Utatulia kama Ibrahimu alivyotulia, kama Isaka alivyotulia. Haleluya! Pia utakuwa mke wa tofauti. Unaweza kuwa ni mke umeolewa, lakini huna mtoto, lakini utatulia katika jina la Yesu. Utakuwa na amani ya Kristo ipitayo akili zote. Utajua watoto wanatoka kwa Mungu, hawatoki kwa mume. Kwa watu wasio na neno, kila mmoja anaanza kumnyoshea vidole mwenzake kwamba bwana, ndoa hii mimi ningekuwa na mtoto, lakini kwa sababu yako, kwa sababu yangu mimi ndio naumba binadamu. Lakini ukiwa na neno unakuwa na amani hata kama hauna watoto. Haleluya! Ukiwa na neno unakuwa mfadhili wa tofauti. Mfadhili ni mtu anayesaidia watu wengine kwa sababu Mungu amempa nini? Uwezo. Ataelewa kwamba utajiri wangu huu nimepewa na nani? Na Mungu. Atakuwa na nidhamu kwenye huo utajiri wake. Atakuwa mfadhili wa tofauti. Asipokuwa na neno, mfadhili ni mtu hatari sana. Atataka kukuburuza, atataka kukutawala, atafikiri anakusaidia. Kumbe mfadhili anaposaidia watu, anajisaidia yeye mwenyewe. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Ndio neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Unapotoa unatengeneza maisha yako wewe mwenyewe. Unapopokea unaondoa hiyo shida kwa hicho ulichopokea. Hebu sema maneno haya. Unapokuwa mfadhili, unasaidia watu wengine, unayatengeneza, unayaboresha maisha yako wewe mwenyewe. Lakini kama umepokea kitu fulani kinaondoa shida hiyo ya sasa tu, sio maisha. Hivi kuondoa shida moja ndio maisha? Unapotoa vitu kuwapa watu, unatengeneza maisha yote, unaongeza umri wako na unakuwa kipenzi cha nani? Cha Mungu. Anasema nitakubariki iwe baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo ni kwa neno tu ndio utakuwa mfadhili wa tofauti. Haleluya! Bila neno utajifanya Mungu mdogo, unaunguruma tu. Wale watu unaosaidia wako wapi? Msipokuja haraka naondoka. Unadhania vitu ni vya kwako, hata wewe unajiona ni mali yako, kumbe wewe sio mali yako, ni mali ya nani? Haleluya! Hebu mwambie mwenzio, mwambie ndugu yangu, wewe sio mali yako, ni mali ya Mungu. Na hivyo ulivyo navyo na utakavyopata baadaye na vile ulivyomaliza ni mali ya Mungu. Unalijua hilo? Haleluya! Pia ukiwa na neno unakuwa mgombea wa tofauti. Kama ni mbunge, una uhakika wa kushinda. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo, ni Mungu ndiyo anakupigia debe. Haleluya! Sio watu. Bila Mungu utaanza kuongaonga pesa, utaanza kubembeleza watu, utaanza kujinyenyekeza hata mahala ambapo sio pa kunyenyekea, eti ili wakuchague ubunge uende bungeni. Hamna. Unakuwa mgombea wa tofauti. Unagombea ubunge, unagombea udiwani, unagombea urais, unagombea chochote. Wewe ni mgombea wa tofauti. Vita ni ya Bwana na utashinda kwa jina la Yesu. Haleluya! Pale pale kabla kampeni hazijaanza, ukitokea hivyo wanasema sasa Amiki amekuja kugombea ubunge, wananywea wenyewe. Haleluya! Yaani kabla hujaanza kugombea, kwa mfano labda Christopher Mwakasege ni rafiki yangu sana, anakwenda kugombea ubunge Mbeya, na mtu amjui Mungu kabisa, mlevi mlevi tu hivi, hajashinda kabla uchaguzi haujaanza. Haleluya! Anashinda kabla uchaguzi haujaanza. Manake kule kule kwenye kampeni kuna watu wengine wanakuja kumvizia awaombe. Na kweli pale pale baada ya kampeni sasa imekwisha, watu wanasema hapana, mtumishi wa Mungu tunaomba utuombee. Anatembeza upako pale, watu wanafunguliwa, mapepo yanatoka na nini na nini, na wale wale wagombea wengine wana mapepo na wenyewe anawaombea.
Wanaamua kumchagua au wanasema bwana, tumekuachia hicho kiti, mimi najitoa kwenye ugombea. Haleluya! Unakuwa mgombea wa tofauti. Haleluya! Pia ukiwa na neno unakuwa mtumishi wa Mungu wa tofauti, au mtumishi wa serikali wa tofauti, mtumishi wa shirika wa tofauti. Haleluya! Pia kwa watumishi, mtu anaweza kuwa mtume hana neno. Kila siku mimi ni mtume, nahubiri kwa jina la Yesu, na miujiza anayo, lakini hana neno, itakuwa shida. Anakuwa hekima hana. Sema mtume asiye na neno hana hekima, kwa sababu kwenye neno ndio kuna hekima ya Mungu. Haleluya! Kama ni nabii, ukiwa na neno unakuwa nabii wa tofauti, si sawa na nabii asiye na neno. Haleluya! Hebu sema neno hili, mwambie mwenzio, kama wewe ni nabii ukiwa huna neno utatuletea shida, lakini kama wewe ni nabii na una neno la Mungu utakuwa nabii kabisa. Haleluya! Mwinjilisti naye anakuwa wa tofauti akiwa na neno. Sio wewe mikutano yote kwenye maisha yako ujumbe ni huo huo. Unatoka Mbeya ujumbe huo huo, unakwenda Dodoma ujumbe ni huo huo, kila ukienda ujumbe huo huo, mpaka wakikuona wanasema sasa yule anayehubiriki kitu fulani. Lazima uwe na neno, uwe mwinjilisti wa tofauti. Haleluya! Na kama ni mchungaji pia, kama mimi hivi, ukiwa na neno la kutosha unakuwa mchungaji wa tofauti, unatisha. Haleluya! Miongoni mwa wachungaji unatisha. Haleluya! Bila neno utadharaulika, utapwaya, utapungua. Haleluya! Lakini kuna mtu mwingine ni mwanamuziki, akiwa na neno atakuwa mwanamuziki wa tofauti. Kwa nini nataja watu wote hawa? Nimesema ujumbe huu ni kwa ajili ya taifa zima la Tanzania na watu wote wanaojua Kiswahili. Haleluya! Mtu mwingine ni mcheza mpira. Mcheza mpira kama hana neno inakuwa shida. Ukiwa na neno utakuwa mcheza mpira wa tofauti. Haleluya! Kabla ya mechi unamuomba Mungu akupe Roho Mtakatifu wa kusaidia kufunga magoli. Haleluya! Na unafunga magoli kweli kweli, na watu wanajua ni mkono wa nani? Wa Mungu huko juu yako. Hakuna mtu kukupiga ngwala ovyo ovyo, maana atakuwa amempiga Mungu. Si umeunganika na Mungu, unampiga ngwala Mungu kwanza hawatakuweza. Haleluya! Unakuwa unatisha hata kama ni mcheza mpira. Haleluya! Lakini kuna mambo mengine lazima tuseme pia. Ukiwa na neno na we ni mgonjwa, unakuwa mgonjwa wa tofauti. Mgonjwa asiye na neno na mgonjwa mwenye neno, mgonjwa mwenye neno ni mgonjwa wa tofauti, kwa sababu ana uhakika wa kupona. Haleluya! Lakini pia hajali hata akifa, ana uhakika wa kule anakokwenda. Mgonjwa asiye na neno anafadhaika, hana uhakika wa kupona, alafu haelewi kama anakwenda jehanamu au anakwenda mbinguni. Anangojea kwenye usia waandike Mungu mweke mahali pema peponi. Sasa huo waraka unaweza kumbadilisha Mungu hasira yake, kama wewe unatakiwa ughadhibikiwe na Mungu. Ukiwa na neno na wewe ni mgonjwa, unakuwa mgonjwa wa tofauti. Unalo tumaini, una uhakika, hujali kufa ama ufe ama upone. Unasema mambo haya yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Nikiishi naishi kwa Mungu, nikifa na kufa kwa Mungu. Nina uhakika wa kuingia mbinguni, na mbinguni ni pazuri kuliko duniani. Kama Mungu unanichukua, nichukue tu, jina lako libarikiwe. Na kama unanipa umri zaidi, pia ninakushukuru, nitakutumikia kwa uaminifu. Ni mgonjwa wa tofauti kwa sababu ana nini? Ana neno. Haleluya! Kwa ujumla, mtu aliye na neno ni binadamu wa ajabu sana, kwa vile ni rafiki wa Mungu. Haleluya! Hebu sema maneno haya. Mtu aliye na neno ni binadamu wa ajabu sana, kwa sababu ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo ni heri mtu yoyote awe wa ajabu, awe rafiki wa Mungu kwa usalama wake yeye mwenyewe. Haleluya! Huyu rafiki wa Mungu Uajabu wake ni nini? Ukitazama kwenye Yohana 14:12 inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atazifanya. Yaani kazi za Yesu utakuwa unazifanya wewe. Nilifundisha kule nyuma kwamba Yesu alikuwa mwakilishi wa mbingu duniani, na Yesu kwa sababu alikuwa mtu tena, alikuwa ni mwakilishi wa dunia mbinguni. Haleluya! Unakuwa mwakilishi wa pande ngapi? Mbili. Unakuwa mwakilishi wa mbingu duniani kwa sababu Mungu ni rafiki yako. Watu wakitafuta habari za rafiki yako watakupata wewe. Niliwahi kufundisha hapa kwamba ukitaka habari za mtu, inawezekana yeye hataki kuzitoa, tafuta marafiki zake. Ukimpata rafiki wa jamaa fulani, habari zake zote umeshapata. Kwa hiyo unakuwa mwakilishi tena wa dunia mbinguni, kwa sababu mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo na wanadamu unawapenda, utawawakilisha kwa rafiki yako wapi? Mbinguni. Hiyo ndio ajabu utakayokuwa nayo wewe mwanadamu mwenye neno. Haleluya! Mtu aliye na neno ana uhakika katika maeneo yote ya maisha yake. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unayataja mambo yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Kama wewe ni mgombea, unatangaza kabisa, unawaambia wale wagombea wenzako wale kwamba nyinyi mmeshashinda kwa jina la Yesu, kwa sababu mimi natumia hekima ya mbinguni na Mungu aliyeniumba mimi na ndiye aliyewaumba ninyi. Lakini tatizo, Mungu mimi ni rafiki yangu, nichagua ameniweka palipo nafasi. Kama mnajitoa mjitoe kabisa hapa hapa, au kama mnataka kuaibika mpaka kula zipigwe, ndio mtajua. Haleluya! Mgombea wa tofauti kwa sababu ana nini? Ana neno, ana uhakika kwenye mambo yake yote. Haleluya! Sasa kama nilivyosema kule mwanzo kwamba maisha ni shule nyingine. Kwenye maisha pia kuna nini? Kuna shule. Sio ile uliosoma tu zamani chuoni au shuleni, ile haitoshi, kwa sababu kwenye maisha unayaona mambo halisi. Kama ni kibao, unajua ukipigwa cha kelbu kinaumwaje, ukipigwa cha hivi kinaumaje. Huwezi kumfundisha mtu kwamba rafiki yangu, mambo ya vibao haya, ukipigwa cha kelbu cha kugeuzia mkono, maana hiki cha hivi kinauma hivi na hivi na hivi. Unaweza kusema hivi? Hamna. Huyu mtu mwache mwenyewe mpaka siku atakapokutana na kibao cha kelbu, yeye atajua kinanogaje au namna gani. Kuna mambo mpaka upitie ndio utayajua. Na ndio kule nyuma nikasema hivi, life is a learning experience, au experience is the best teacher. Kupitia hali halisi ndio mwalimu. Shida, mimi najua shida ni mwalimu. Shida kubwa inakufundisha kuwa na nidhamu, inakufundisha kunyenyekea, inakufundisha adabu. Shida. Raha nyingi inaleta upumbavu. Unajiona kama wewe una haki, unajiona kama wewe ni wa maana kuliko wale wanaopata taabu. Sasa mwalimu shida ni mwalimu mzuri sana, unaelewa hicho kitu kabisa na utakuwa na adabu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mambo hayaelezeki, huwezi kufundisha namna ya kupigana vita, namna ya kuua watu wengi. Unawasha mashindani yako, alafu unainama, unapimina tu, ti, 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 unawafundisha darasani watu. Hebu huyu bwana uliyemfundisha aende sasa kwenye hali halisi, ataona tofauti na vile ulivyomfundisha. Utaalamu wa mapambano unapatikana kwenye mapambano yenyewe. Utaalamu wa tabu unapatikana kwenye tabu zenyewe. Utaalamu wa njaa unapatikana kwenye njaa yenyewe. Utaalamu wa maumivu unapatikana kwenye maumivu yenyewe. Haleluya! Basi kufikia hapo, somo letu linalosema hayo maneno unayoyajua ndio maisha yako. Sasa leo kuna kitu umefundishwa tangu tulipoanza mpaka tulipomaliza, ili kitu hiki kiwe maisha yako. Haleluya! Na nimeongea hapa habari ya mgombea. Unakuwa mgombea wa tofauti, unakuwa mume wa tofauti, unakuwa mke wa tofauti, unakuwa baba wa tofauti, unakuwa mama wa tofauti, unakuwa binti au kijana wa tofauti. Sasa neno hili Lina nguvu yake, inajitegemea, linaweza kukubadilisha wewe leo ukawa wa tofauti katika jina la Yesu. Haleluya! Haya, tusimame, tusimame. Sema maneno haya mbele za Bwana. Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umenitia moyo niweze kuwa na bidii ya kujifunza neno lako, ili we Mungu ujengeke ndani yangu, ufalme wako ujengeke ndani yangu. Kumbe neno hili umelituma kwangu kwenye maisha yangu ili niweze kufanikiwa, niweze kuinuka, niweze kuongezeka, niweze kupona magonjwa yote, siku zangu ziweze kuongezwa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno hili. Endelea kunifundisha. Kweli we Mungu ni mwalimu. Sasa tumaini langu lote nimeliweka kwako wewe peke yako. Sitaki tena kutegemea akili zangu, kutegemea elimu yangu, kutegemea mwanadamu awaye yote. Tumaini langu lote nimeliweka kwako. We ni Mungu, mimi ni mali yako. Najitambua siishi kwa nafsi yangu, ila we Mungu ndiye unayeniwezesha, ndiye unayenipa uzima, pumzi na vitu vyote. Na siku zote nitakaa kwa nidhamu, nitakuwa na bidii ya kujifunza neno lako ili niweze kuinuka, kuongezeka, kustawi, kufanikiwa, niwe kiumbe wa ajabu, niweze kukuwakilisha we Mungu ambaye ni rafiki yangu hapa duniani, na niwawakilishe wanadamu au dunia mbele zako. Kazi zile zile za Yesu Kristo aliye neno nitazifanya mimi katika jina la Yesu. Tuseme.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata katika simu zifuatazo: 0767 40 97 40. Simu ya pili ni 0767 40 98 40. Simu ya tatu ni 0715 40 98 40 na simu ya nne 0784 40 98 40. Au ninaweza kupatikana kwenye mtandao kwenye email ifuatayo: amikiambari@yahoo.com. Kwa kutumia simu hizo na email hii ninapatikana muda wote. Mungu akubariki na azidi kukutia nguvu na kukuimarisha. Amen.